There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mambo imechemuka. Everything is done. Mimi niliwaambia watu wengine wakawa wanaona ni kama ninaongea mambo yenye haiko. Yaani saa hii ndio mambo imekorogeka. Hey. Elvis is gone. Elvis ameenda. You know, my good friends, there is something here that we need to understand. Mimi nikawaambia vizuri, Senior Dave anastahili afanye hima haraka iwezekanavyo, mavingumu aishe. Mkaona kama ni mchezo, and they will keep on coming. Hata huyo Senior Dave ambaye wanaulizia yuko wapi, yuko wapi, watamtrace hata kama ni kutumia uchawi mpaka wampate, because kile chenye wamedeclare hawa wachawi ni kuwa they don't want to see Senior Dave at all. Hawataki kumuona Senior Dave, familia yake and anybody who is related to Senior Dave or who is near Senior Dave. Charles, Ibrahim wameenda. Na Champe mliona alitangulia kwenda, amefanywa mchawi, sasa ndiye amekuja kurokana kwa wale wenye alikuwa anajua. Charles na Ibrahim wameenda pia. Saa hii Kachampe pia yani ka Elvis kameenda. Hey. Mimi nawaambianga this is very serious. Hii studio ya Senior Dave imekuwa a mess. Kila kunapokucha hata mnasema hata afadhali ya jana. Sasa hebu niambie, saa hii tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Na Senior Dave akiogopa kucha live ili hii pesa ya kwenda Zanzibar ipatikane. Sasa where are we heading to? Tuelekea wapi? Ndilo swali hilo ambalo mimi ninauliza, because ninaona tukipotea. Ninaona hii timu Senior Dave ikienda kuanguka chini yote. Manake sasa hii they are tracing Senior Dave. Sasa ukiniambia wakimpata Senior Dave, nani amebaki tena? Hata saa hii I'm telling you good people, Senior Dave anafaa apate security mwenye atatembea na yeye. Ndoro yuko wapi? Because I know Ndoro amewahi saidia Senior Dave for sure. Ndoro amewahi simama na Senior Dave, na mimi niliwaambia yule mtu mwenye anaweza akafanya kazi na Senior Dave is somebody ambaye amewahi fanya kazi na yeye, amewahi simama pamoja na Senior Dave day in day out, ndiye anaweza akasaidia Senior Dave. Saa hii mambo ya kusema eti enda tafuta askari, tafuta ofisa, sijui nini, hiyo imeisha. Sasa niambie how difficult imekuwa. DCI Fred bunduki yake hata sikujua kama ilipatikana. Ilienda ikaendanga. Officer Charles bunduki yake pia hivyo hivyo ilienda ikapotelea kwa yule mchawi. Saa hii wamechukua hii Elvis na hao maofisa wengine walikuwa wameenda. Swali sasa, si mnaweza mkaona whatever anything that I'm pressing on, ile kitu ambacho ninasukuma ni cha muhimu. Ndio maana yake mimi najaribu kusukuma Senior Dave, come live, pesa ichangwe. These people ambao wako hapa, they are ready to changa for you. They have been used to. That is none of their business. Na hata ndio wenyewe unaona hapo, kama unapitia comment section unaona unaambiwa njoo kucha tena na mapema sana, wacha kucha usiku kama mchawi. And by the way, saa hii Senior Dave need to understand this. Kukuja kwa studio Senior Dave kumekuwa hatari. Kwanza especially masaa ya usiku usiku. Mimi nataka kumwambia, and I'm telling you the truth and just for free. Senior Dave huko hatarini. Senior Dave yuko hatarini. Kwanza kuingia kwa studio especially at night, Senior Dave try as much as possible to avoid that.
Na kama hutaweza kuavoid, imebidi. You know sometimes lisilobudi ubidi. That is how wanasema Waswahili wale wenye wanajua. Kama inawezekana, kama kweli imekulazimu lazima ufike kwa studio, fika ukiwa na Apostle Joshua. Fika ukiwa na Apostle Joshua. Usifike studio while you are you and you alone in the studio, and especially at night. Utakiona cha mtema kuni. Si ati nakutishia na kuambia ukweli. Manake saa hii niliona kwanza Taikuni kalikuwa kameanza kulala chini hivi, kalikuwa kameanza kuishiwa na nguvu. Sijui ni kama Champe alikarushia uchawi. Hapo ndio sikuelewa. Lakini kuna venye kalikuwa kameanza kurelax, ni kama kameanza kupoa. Elvis yeye alikuwa ameanza kupigana na Champe kabisa. And I guess that is why wali choose to carry Champe, yani Elvis, and go with her. Ama walitaka tu kumwalipia Champe wampeleke kwa sababu wanajua Senior Dave anategemea sana Champe kuliko vile anategemea Taikuni. Taikuni ni kazi kuedit na kuupload, hiyo anafanya. Lakini when Senior Dave is not there, mtu mwenye anashikilia usukani ni Elvis. That is the main reason kwa nini wamechukua Elvis. Manake hawataki kuona ukiwa unaendelea. Hawataki kuona Senior Dave akiwa na maendeleo kwenda mbele. Akifanya anything they don't want, wanaona ni kama inawauma. Na ndio manake wameamua kufanya hivyo vile wamefanya. So my good people, hapa tuko na kazi. Bado kibarua iko. Na si kitu kidogo tu hivyo. There is big to be done. As much as possible, safari ya Zanzibar inafaa kufanyika. Safari ya Zanzibar inafaa kufanyika ili these troubles sifike mwisho. Lakini minus that, these troubles will continue day in, day out. Na sikienda sikiongezeka. Na swali ni, juzi wametuandikia hapo katika ile live yenye Anita alikuwa, wakasema mission ya kutafuta Officer Charles na Ibrahim imeanza. I'm asking politely, what are the updates? What are the updates? And I'm going to call Senior Dave so that I can know what is the progress. Manake ukitumia ma apostle maombi and then you conquer the territory of these wachawis, you may find Charles and Ibrahim wakiwa wamefichwa mahali fulani hapo. Sioni kama ni vizuri tunyamaza tu hivyo, tuache tu eti kwa sababu walichukuliwa, sasa let us just remain silent. No. Maana makao makubwa ya wale wachawi ni kwa ile nyumba ya mzee yule mzee kikongwe mchawi yenye iko kwa msitu. Na ndio manake mimi nilikuwa naambia Senior Dave, make sure yule mchawi amechomwa na ile nyumba yake yote imechomwa, because yule mzee has a very big secret of what is going on. Hilo nilisema na nikarudia. Na hata hivyo bado ninasema, manake watu wengine waliniambia Senior Dave kuna uwezekano amerogwa. That is why inakuwa vigumu kwake yeye kuelewa kile ambacho kinaendelea. That is why unamuona kama ni mgumu kufanya kile kitu ambacho kinastahili kufanywa. So Senior Dave, make sure. Hata you can also tell us kama imekuremea, manake saa hii you have nobody to help you. Unaweza ukatuambia, we look for the way possible. Hata utafute ndoro. Ile nyumba ya yule mzee, mimi nilikuwa nataka ile nyumba kwanza ichomwe. Yule mzee achomwe. Tunaweza kuwa tumefunja funja ile minyororo ya mafingumu. But anyway, my good people, it's hard. But ile kitu ambacho ninawaomba, Let's continue praying for these people. Manake hali inaendelea kuwa mgumu, na mnapoomba muombe pia Senior Dave aweze kusikia kile chenye anaambiwa, maana si kupenda kwake, ni kurogwa. Hakuje live aitishe pesa na yeye pia alete yake, ili safari ya Zanzibar iweze kutimia. Thank you for listening to me. Kwa wale wenye mnani understand, asante, na wenye mni understand mtaelewa tu as time goes by. But anyway, comment section weka chenye unafikiria. Hapa ingia kwa Jogoo Mudaku utafurahikia kabisa. Mwe na wakati mwema, mbarikiwe. Let's meet on the next video and also kwa Jogoo Mudaku. Bye bye.